Leo imekuwa ni bahati sana kibajaji kinapiga story na washikaji zangu hao. Hawa kwanza ni ma legend. Yaani kama mmoja ingechukua gitaa hivi mzee wangu kidogo kwa chini chini tunaipiga hiyo. Alafu tuone nini tunafanya ise. Niko na Mandojo na Domokaya. Zamani bwana mimi nilikuwa najua hili jina ni jina moja. Nikupe tusikie kwanza hapo bwana. Ehe.
Eh baba.
Wewe.
Chi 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 chi.
Ehe.
Eh baba.
G G G G G G San Man Dojo Inefie Domokaya Fero. Yeah, yeah. Majani ya bustani, majani ya bustani.
Nikupe, nikupe nini mpenzi? Nikupe, nikupe nini ulizike? Nikupe, nikupe nini yani? Nikupe, nikupe baby.
Hey, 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 tusimalize utamu bwana. Wewe tuendelea sana. Domokaya. Kwangu mimi nasema Domokaya ni kwanza wewe ni mtu wa mmea sana, mmea. Au Domokaya ilikujaje?
Domokaya ni neno la Kiswahili kwanza, ni neno ambalo linamaanisha ni mtu anayeongea sana. Lakini mimi ilikuja kutokea kwa kujiita Domokaya kwa sababu na mimi nilishajiita majina ya KMC zamani, zile Nori P, sijui nani nani, si unajua? Sema nilivyokuja wakati niko form 2 ndo nilikutana na hili neno, huu msemo wa Kiswahili Domokaya. Na mwalimu alivyokuwa anatufundisha alisema ni mtu ambaye anaongea sana. Sasa mimi nilijifuatilia nikaona mimi ni Domokaya kwa upande wa lyrics, kwa sababu mimi naongea sana kwenye lyrics. Ukiangalia nyimbo zetu nyingi, yani ma lyrics zile ambazo mimi maneno yangu huwa natumia na nini, it's almost ni Domokaya, lakini hii ni lyric form. Kwenye maisha ya kawaida kabisa mimi sio mzungumzaji, mimi huwaga naonekanaga kwanza ni kauzu sana. Lakini inapofika swala la kwenye lyrics au kwenye swala la music, basi mimi ni mzungumzaji mzuri sana kwenye upande wa mashairi. Na ndo jina la Domokaya mimi nilivyolivaa, lakini maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anaongea sana. Ila Domokaya huyu ni anaongea sana kwenye mashairi.
By the way, nimepaki kibajaji nje, nimewashusha nje, tumekuja ndani kwa sababu uzito wao lazima nipige nao story ndani. Kwa hiyo kuna magitara nini hapa, hiyo unasikia. Mmeweza kuwa pamoja mpaka sasa hivi.
Muunganiko wetu sisi tumeunganishwa na Mungu kwa kweli. Tunaweza tukasema tumeunganishwa na Mungu kwa sababu kama unavyosema makundi mengi yalikuja, yamekuja, watu wameunganikana, wameachana, lakini sisi tunamshukuru Mungu mpaka leo tuko kama hivi unavyotuona, magita yanalia, tuko pamoja, tunatoa kitu hapo kama kawaida. Kwa hiyo ni Mungu na kujielewa na kujiheshimu, kwa sababu mnapokuwa wawili mkiheshimiana na mkijua madhaifu ya kila moja na mkijua mnachokifanya, basi mnaweza mkakaa pamoja kwa vizuri na bila tatizo lolote. Mimi na Domokaya ni kama ndugu kabisa, na sasa nyingine ni zaidi ya ndugu, kwa sababu tunashirikiana kwenye mambo mengi, kwa ya maisha, ya muziki, ya vitu vingi. Baba.
Tunapokaa kimya muziki wetu unakuwa haupo kwenye sababu hamna mtu anafanya style ya music ambayo sisi tunaifanya. So tumeona tukae kwenye viti vyetu, turudi kwa nguvu. Kwa hiyo tuna energy kama unavyotuona, tunafanya mazoezi, tunaandika mangoma kila wakati, tunakaa tunajaribu kufanya ile bond yetu kama kawaida, ili tuwape wale washabiki wetu ambao wamemiss kazi zetu ladha ambayo wamemiss, lakini pia kujaribu kukonka mashabiki wapya, kwa sababu tunajua kuna kizazi kipya sasa, sio?
Mna mpango wa kuachia video kwa ngoma ambazo za zamani zilikuwa zimepita? Kwa sababu tumeona juzi Mchizi Mox ameachia video yake ya Chupa Jingine ambao ni wimbo na miaka zaidi ya 10, miaka 10 nadhani.
Yes, mpango huo upo kwa sababu kiukweli ukiangalia nyimbo zile ni kubwa sana. Mfano nyimbo kama Nikupe, nyimbo kama Wanokunoku zote hazina video. Na tumepata maoni mengi sana na watu wengi sana wanataka video na sisi wenyewe tunataka video. Kwa hiyo nafikiri soon tutazifanya video za nyimbo zetu zote zile za zamani na watu watazipata kwenye platform zote. Kwa hivyo vitu vipo na vinafanyia kazi. Nafikiri hivi karibuni tu watu watapata kujua zaidi. Kama alivyosema mwanangu, watu watufollow, waingie kwenye mitandao yetu, Instagram yangu Mandojo Official, Domokaya, Domokaya TZ. Watapata updates nyingi sana za ngoma zetu zinazokuja, hizo videos, nyimbo mpya, au sio?
Pia waunge mkono. Si unaona kama Mwamba anakuambia mwaka jana albamu imetoka Digala ya mwanangu. Na mimi mwenyewe pia nilikuwa naandaa albamu yangu lakini bado sikuifanikiwa kuimaliza. Ila tumeona tufanye sasa albamu ya pamoja. Kwa hiyo waingie, watupe nguvu, wampe nguvu Mwamba, watupe nguvu kama Mandojo na Domo Kaya, kwa sababu sisi tuko pamoja yani. Na sisi tunapenda kuonyesha uwezo. Sometimes Domo kaonyesha uwezo mkubwa sana kwenye albamu ya Digala. Kwa hiyo waingie kwenye platform zetu, kwa sababu wanatupenda wengi. Tunasikia kweli bwana tunakubali muziki wenu mzuri. Sasa tunataka tuone hizo support ili na sisi tupate nguvu ya kufanya vitu vizuri na vikubwa zaidi, kwa sababu uwezo upo. Na bila wao sisi tunajua tena hatuwezi kufanya kitu chochote bila wao na bila kuwezeshwa.
Tupate kibao matata bana hapa kidogo nikupe. Nitoe kwanza kidogo machozi hapa nimwambie mtoto fulani hivi amazing. Oya. Ehe, twende twende.
Kwani hiyo ndio uliolea mke hiyo?
Anye wenzangu.
Hiyo nikupe nini ndio uliolea mke nini?
Nikupe. Wewe.
Msawanzuko wenyu. Anye wenzangu msawanzuko wenyu.
Awela.
Mwene dojo liana lianani.
Maguta balila vililekwi.
Likuchemwali nani
Lidomokaya lila vilieku mjini likonongo.
We.
Sipolisikiliza utanielewa vipi? Na nitanuza heshima tena unipi. Ufana pendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi. Huko nikotoka balaa tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga nano mixi. Sio hadisi za sungula na fisi. Hata safari imekuwa ndefu sifiki. Hicho kipindi namfahamu yupi rafiki, yupi msaliti, azidi tukudisi, anafinya sisi kiki, kachala na chuki, fanya kununa, vimba na upasuki, damu fulu mziki, kichemka tuna kiki, napiga ndefu atabiki azandiki, wanafitini na demwa nipe buti, hawaliziki kunona ndani ya suti, wanalo nyeusi zisizong'aa kwa jiki, wananifikiria mauti bado sifi.
Wewe.
Ni aje hatupatani na msela na sila, anga zangu anga wanafililila, anga zangu anga wanafililila. Ni aje hatupatani na msela na sila, anga zangu anga wanafililila, anga zangu anga wanafililila. Nimepigwa simu twende Alhamisi, kafanye voko tukafanye biti, nachukua basi mpaka Bongo City, Vingunguti alipolewa anti, kwa ndugu yangu kwa ba mdogo Kiki, wameiba jinsi pesa wameiba buti.
Baba.
Yeah baba.